Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilifikiri kuwa mchungaji ndio kuna changamoto peke yake. Kumbe kuwa mchungaji na kuwa mechanic ni sawa, kwa sababu wote wanarejesha, pia wote wanajenga upya. Kwa hivyo sisi sote tuko kwa wito moja, na leo nataka kuhubiri kutoka Zaburi ya 34 na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana atamwokoa nazo zote. Changamoto ambayo tunapitia katika hii kazi, sawa na kazi ya mchungaji, ni mengi. Hii changamoto haimaanishi ya kwamba Mungu ametuacha. Changamoto saa zingine ni ya kwamba mambo yanachelewa, saa zingine vile mambo ulitarajia yanageuka, na hata majaribu inakuja kupitia kwa watu wengi. Changamoto ni mingi, na wakati unapopitia changamoto haimaanishi Mungu amekuacha. Chenye unapitia sasa, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Wakati mwingi mambo ni mengi, lakini nataka kukutia moyo ya kwamba Bwana hajakuacha. Mungu yuko pamoja na mechanic vile yuko pamoja na mchungaji. Hata kazi yetu tuko na changamoto, saa zingine kuko na delays, saa zingine mtu tulifikiri atabadilika, hatabadilika. Kuna gari ulitaka itengenezwe leo, saa zingine haitakwisha leo. Inahitaji unyenyekee na ujifunze na uvumilie. Jambo la pili, Mungu ameahidi, hajaahidi ya kwamba atatuondolea changamoto zote, lakini ameahidi atatukomboa. Mateso na changamoto ni mengi, lakini Bwana atatuokoa na zote. Nataka nikutie moyo ya kwamba mengi haitazuilika, lakini tumtegemee Mungu, atatukomboa na zote. Matatizo haya mengi ambayo tunapitia, ya kwanza ni matatizo ya kiroho. Dhambi inasumbua watu, na wakati mwingine dhambi inafanya watu kuwa watumwa. Lakini habari njema ni ya kwamba yule ambaye anaweza kuokoa watu ni Mungu peke yake. Licha ya kwamba mimi ni mchungaji, siku moja nilikuwa navuta bangi na kunywa navuta sigara.